Pia kwa hii gym si hukuwa tumeemploy waresh, ndio hao hapa hivi. Saa wataji introduce alafu waseme venye gym inawasaidianga ama
Okay, naitwa Esther Wambui. Yeah, personally, gym imenisaidia juu sometimes naweza piga workouts. So ananipeanga at nini mshahara yangu na part yangu per week, weekly na hawajai ni fail.
Naitwa Elizabeth Shikan. Tunasaidiananga na Esther. Kukaa hapa kwa gym sometimes inasaidia msee kwa sababu watu kama mademu wako unaamka mna train nao. Yeah. Allan na George kwa kutulipa wako sawa. Yeah. Kuwork na Allan na George si kitu mbaya. Ni mabosi wazuri.
Tumekuwa na wafanyakazi hapa, tumekuwa tukipea maboys kazi, lakini vijana bana wanatuangusha. Sasa tuko na tutafute hii jeda. Sasa tuko na wasichana hapa, huyu ndiye anatufanyia kazi, huyu ndiye alikuwa na ni mabeshti. Na sasa unaona wasichana wako sawa, job inafunguliwa throughout, do inakuja, hatupati wakikula jaba, wako sawa,
mama wakipiga kindomo.
Wako fit. Na hapa sasa kuna wale customer, yani wengi wa yuko, but kuna yule yeye kuwa kila time anaitwa Steve. Hapa anaweza jiintroduce vizuri.
Mi ndio Steve ule mnoma. Mi ni member hapa. Napenda kupiga mkono kuliko kila kitu.
Kwa hii gym pia kuna some few basics za self defense. Yani ni tatu tutafanya tu kwa sahi tatu juu ya time. Kuna wase wanapenda kushika mtu hivi hivi, wanakurusharusha na madharau. Sasa si ufunza mtu kujidefend. Mtu akikushika hivyo kuna many ways. Unaweza mwambia tu pole boss, then tu hii mkono ukishikia hivi tu, ukimshikia hapo atakuja tu na unaona tu utamuweza. Akikuwa ni adui yako, mtu lazima umuumize. Unaweza tu mshikie hiyo mkono uwekelee hapo. Ukiekelea hapo hiyo mkono itavunjika na lazima ivunjike. Sasa hiyo ni moja ya wale watu wako na madharau sana. Mtu atakuja kukupiga na rungu ama panga ama jora, anaweza tu kuja kukupiga kama huyu msee venye anakuja kunipiga na wewe ujidefend. Akiwa hapo unaona hiyo rungu ikuguzi, then hadi akitaka kukugonga nayo venye saa hii akitaka kukugonga uko na yeye, unaweza fanya ile akiwa hapo unamzima na unamnyang'anya. Ni vitu tu basics tu, yani ile lazima ihappen kwa mtaa tukisurvive. Unaweza kuja ufunzwe na maisha ikuwe hivyo, ufunzwe upigane, it's for your own good. Wakola wako, watu wa geta, si mnajua tu. Na kuna mwalimu anaitwa Be Best, anafunzaga Kempo, ni ametufunza hizo. Pia ukitaka atakuja na atakufunza, ama si tutakufunza. Si wote tuko kwa niaba yako customer, na mwenye anataka kusoma. Na pia ukitaka uende far, ziko zile stages unafaa kupitia, ziko mingi na inaweza kupeleka mbele pia. Hivyo sasa.
Hobby yangu ni kudance. Saa nitakuwa nasaidiwa na huyo msupa unamuona hapo. DJ ndio huyo. Kaende.
Kitu ya kwanza ni unajua most people wakati wanataka kuanza kitu, challenge huwa na ikoti ya kwanza ni capital. Unaona? But as a person, yeah, I don't believe that capital is money. Unaona? Kwangu mimi capital ni human relation ambayo in summary naiweka kama trust. Unaona? Because hata mi kuna mahali pengine kando na hapa nimesaidika simply because of how I relate with someone. Unaona? In that nikiambia mtu nisaidie na kiasi fulani cha pesa because I want to do ABCD na nitarudisha, I always make sure I return it. Unaona? So unakuta watu wengi hawana hiyo confidence ya kuniambia nisaidie maybe na 100,000 nitakurudishia in 2-3 months or even 5 months, because hayuko ready kuinput hiyo work ya kurudisha hiyo pesa. Unaona? So most of the time capital hiyo huenda just beyond money. Unaona? Because huyu one of the things I like about George pia yeye ni mtu anaweza kuja aniambie nisaidie pesa fulani na nitakurudishia after time fulani, and he does it. Unaona? So if mtu anataka kuanzia biashara, actually we don't sell anything here kando na trust na confidence that mtu akikuja hapa atapata ile service na ile kitu yenye anataka. Unaona? So all the capital leo mwenyewe anahitaji ni trust na commitment that ukisema unataka ABCDFG na wewe you should be able to fulfill your part of the bargain.
Mi naona kusema ni kuweka gym si kitu bigi. Juu hadi ukiangalia hii yetu ina equipment mingi, but iko tu sawa, ni gym. Saa kwa msee mwenye anaweza weka gym, kuna msee mwenye anataka juu anaipenda na kuna mtu mwenye anaiweka kaa biz. Sasa unapata mtu mwenye anaweka kaa biz, yeye ako tu na capital. So huyu ata make it. Kwa msee tuseme kama mimi anapenda mazoezi, mtu tu anafaa tu ana hustle. Unang'ang'ana, mwaka moja tu utakuwa tu na gym yako. Na usitafute kitu bigi. Unaanza na kitu tu mdogo mdogo tu. Hivyo sasa.
Okay, mi hustle yangu mostly ukuwa away. So zile ile time niko area, mimi mi hulala sana sana, mi hulala man mpaka around saa ngapi George?
Saa moja.
Saa nne hivi, unaona? Saa nikiamka na prepare, na kisha nimekunywa maziwa kama nusu lita na mayai ka 10 boiled, ni boiled zingine ka 10 nibebe nikuje nazo gym, nikam nipige zoezi, depending sana na routine ya siku. Saka maybe baadaye mta capture yote mtable, unaona vile huwa ndo si hufuata Monday chest hivyo, unaona. Ikifika after session ya kwanza nimemaliza, nende kuna base fulani tunakuwa huku juu hivi, tunaenda tunacheza pool kidogo. After tumecheza pool huwa narudi sasa round 2, kwa sababu kuna mresh fulani huwa anatuangalilia hii gym anaitwa Esther. Kufika saa 1 lazima aende home, unaona. Saa mimi na take over from saa 1. Saa hiyo saa 1 tena mi bado naingia zoezi hadi zile matime nitatinga, then phew, nyumbani hadi the next day.
Mi huamka 5 na jiprepare hiyo kukula hadi 5:30.
Unakula nini? Unakula nini? Man.
Diet yangu ni mayai tu hadi mi hukula 10 na kamaziwa na vitu mingi tu, ma protein shake kaa niko nazo. Then nakuja nafungua gym na workout kidogo nikigojea customer. Kuna wenye wao huingia 6. Wakiingia mi natoka naenda hustle. Hustle yangu mi humaliza saa 4, saa 5. Nikitoka hapo napitia, naguzaguza, naenda na doze hadi 5. Nikiamka narudi gym, napiga piga hivyo hadi 6:30. Hivyo sasa saa tuna na home.